Unaweza ukawa umenunuliwa zawadi, mtu amekupa zawadi labda ni birthday yako au ni harusi au whatever, lakini umepewa zawadi Valentine, sijui nini, yani chochote kile, lakini mtu amekuletea zawadi. Sasa kuna umuhimu wa kuuliza bei ya ile zawadi ambayo umeletewa, au unaacha tu kwa sababu ni zawadi unaendelea nayo? Kuna umuhimu umuulize bei, hivi hii zawadi hii bei gani?
Mimi ilinitokea mbona? Ilitokea nimeletewa zawadi, nikaiona, nikamuuliza hichi kitu umenunua shingapi, japokuwa kwa upande wake yeye hakupendezewa na hicho kitu. Yaani alionyesha kukasirika kwamba unataka kujua bei ya nini? Si nishakuletea zawadi, wewe kitu hichi kina cost shingapi? What do you need to know about that? Lakini mimi uvumilivu nishindwa niuza kwa sababu nilikiona kile kitu kilikuwa kina gharama kuliko na uwezo yeye alionao. Ndio maana nikaweka question mark. Hizi hela ya kununua hichi kitu kakipata wapi? Kwa ndo maana mimi nika question. Kwa saa ingine una question kwa sababu unamjua mtu wako maybe hana uwezo wa kuafford hichi kitu, afu ameletea hichi kitu, where the heck he get the money kununulia hichi kitu? Kwa mimi nikamuuliza kwa sababu I was curious. Kipindi hicho nilikuwa ni kipindi ambacho nilikuwa ni ile na kuwa unajua ni wale unajua vi boyfriend vile unajua sasa huyu bado wote tupo hivi, alafu ananiletea zawadi ambayo mimi najua ana uwezo. Kwa hiyo japokuwa alikasirika, lakini mimi niuliza, lakini saa ingine inatokea unaweza kuuliza kutokana na sababu ya hiyo zawadi ulioletewa inakuwekea wewe kiulizo na maswali ya hicho kitu. Kwa mimi niliuliza.
Kwangu binafsi sioni kama kuna umuhimu wa kuuliza bei ya kitu ambacho umeletewa as a gift, kwa sababu kinamfanya yule mtu ajisikie kwamba "Ah, sasa unataka kujua bei ujue thamani ya hichi kitu kwamba kina thamani gani, ili ujue kama wewe mwenyewe unaweza ukajinunulia ama vipi." Otherwise mtu mwenyewe tu akwambia, "Baby, nimekuletea kitu," au mdogo wangu, nimekuletea zawadi hii, nimenunua shilingi kiasi fulani, nimekuletea zawadi. Lakini mimi binafsi siwezi kuuliza, isipokuwa kuna watu wengine wakikuona umevaa kitu atataka kujua bei, umenunua bei gani, na kwa so proud kwamba nguo yako nzuri, umenunua bei gani?
Shingapi? Au umenunua wapi?
Nimeletewa zawadi. Yani nakuwa so proud kweli kwamba hii sijui bei, nimeletewa tu as a gift na mtu. Kakuletea nani? Ameniletea mpenzi wangu, ama ameniletea kaka yangu zawadi. Baki hivyo kwamba hii ni zawadi nimepewa, kwa hiyo bei sijui. Otherwise kwa mfano mtu akiniambia mwenyewe, wakati mwingine mtu atakuuliza, nguo yako nzuri, umenunua bei gani? Hii inauzwa 150,000, imeletwa zawadi lakini na ndugu yangu, ile inauzwa 150,000. Kaniambia mwenye bei. Kama hajaniambia bei, sina sababu ya kuuliza bei. Ni ibaki tu nimepewa gift, kama kapewa bure huko aliko, kama kanunua, hainihusu.
Kaongwa.
Mimi kaniletea zawadi kwa sababu amenijali, amenipenda, amesema hichi kitu kitamfaa mtu wangu au dada yangu. Thank you.
Unajua sometimes it depends. Kuna wakati mwingine zawadi ni zawadi tu umeletewa, sio lazima ujue bei yake. Lakini kuna wakati mwingine kuna zawadi ambayo umeletewa na wewe unakuwa curious, subiri nijue hii. Kwa mfano umeletewa kacheni hivi. Sasa kacheni kale, unajua kuna vicheni vingine unaviangalia kwa wasiwasi tu, lakini ni bei. Unaona? Kwa hiyo inabidi ni value hii cheni kiasi fulani kwamba nijue kwamba hii cheni nisiwekeweke tu ovyo. Mimi nawekaweka vitu ovyo. Kwa hiyo sijui mimi kicheni changu ambacho nimekinunua zangu pale shilingi sijui 20,000, sijui 15,000, kumbe hii cheni aisee ni hatari. Unajua labda hii cheni ni white gold, mimi najua tu kicheni kimenunua kisilver hata kieleweki, kumbe ni white gold bwana. Kumbe hii ni diamond hapa. Kumbe mimi nadhani kwamba ni kitu cha mchezo mchezo. Sasa kuna vitu kama hivyo, kwa sababu iliwahi mimi kunitokea hivyo zamani kwamba mtu aliniletea cheni. Mimi ukinifuatilia sio mtu wa accessories sana, sawa? Sio mtu ambaye utakuta nimevaa pete, sijui cheni. Cheni sasa hivi nimeanza, sio mtu cheni, lakini labda hereni.
Lakini ni kweli.
Hereni ndio ambacho huwa navaa sana. Kwa hiyo mtu aliniletea cheni ambayo mimi niliona kawaida.
Ya kawaida.
Umeona? Kumbe mwenzangu kajipinda. Umeelewa? Kajipinda, katoa hela zake nini, kanunua cheni. Ile kaniletea, mimi nimeona tu kacheni kazuri, nikajua tu kacheni tu cha kawaida.
Kawaida.
Ukakichukulia chukulia tu.
Tupa kule, kakakuta kacheni kako chini ya uvungu. Unaona? Kwa hiyo ka mind kwa anaanza kuniambia hivyo, unajua hii cheni nimeinunua shilingi ngapi?
Shilingi ngapi?
Unajua hii cheni bei yake shilingi ngapi? Mimi kwa hiyo shilingi ngapi? Ndio kuniambia kwamba ile cheni kumbe ni white gold bwana. Umenielewa? Mimi hata kipindi hiko white gold sijui. White gold, kumbe kuna white gold. Nilikuwa sijui.
Wakati panya na kiburuza ukijua kwa kitanda.
Mimi nilijua silver, kumbe mtu ananiambia white gold. Kuna white gold kumbe, akaniambia ndo akaniambia bei. Mungu wangu. Unaona? Kwa hiyo sikujua value.
Ukautafuta ufagio ulipo tena.
Sikujua value ya kile kidude. Mimi naona tu kicheni kama hiki tu mwanne hiki
Kidogo
Wakichukulia
15,000
dogo.
chukulia kicheni cheni kama ukaje cha mtaa Kongo si Kariakoo hichi.
20. Kama yes.